Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Hayya bina bikitabina hadha, karibuni katika kitabu chetu hiki Taisiru Kitabu Tauhid, kuweka wepesi kitabu cha Tauhid, alladhi huwa haqqullah ala alibadi, ambacho kinaitwa haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja. Kitabu hiki kina milango 44. Insha Allah fuatana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake, na tutaanza kwanza kujua historia fupi ya Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye ndiye mtunzi mkubwa wa kitabu hiki. Nubudhatu an Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, ufupisho kuhusiana na Shekhe wa Kiislam Muhammad mtoto wa Abdul Wahhab. Nasabuhu, nasaba yake. Wal imamu al-allama, ye ni imamu mjuzi, al-mujaddid, mboreshaji au mwenye kufanya upya, Muhammad ibn Abdul Wahhab, Muhammad mtoto wa Abdul Wahhab, bin Suleiman mtoto wa Suleiman, bin Ali mtoto wa Ali, bin Muhammad mtoto wa Muhammad, bin Ahmad mtoto wa Ahmad, bin Rashid mtoto wa Rashid, bin Baridi mtoto wa Barid, bin Muhammadin mtoto wa Muhammad, bin Barid mtoto wa Barid, bin Mushrifin mtoto wa Mushrif At-Tamimiyi, ambaye anatokana na kabila la Tamima. Mauliduhu, kuzaliwa kwake. Wulida rahimahullahu ta'ala, amezaliwa Mwenyezi Mungu mtukufu amrehemu, fi baldati Uyaina, katika mji wa Uyaina, karibu Riyadh, karibu na Riyadh, min biladi Najdi, katika miji au vijiji vya Najd. Wadhalika fi amin, nayo ni katika mwaka 1115 Hijri, mwaka 1115 tokea kuhamia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Madina. Almuwafaq, unaoafikiana na mwaka 1703 miladi, mwaka 1703 tokea kuzaliwa Isa bin Maryam. Uyaina ni kijiji kilichopo katikati ya mkoa wa Najd katika wilaya ya Daria, kipo kilomita 35 au 30 kutoka katika mkoa wa Riyadh ambao ndio mji mkuu wa Saudi Arabia. Najd ni kisiwa na ni mojawapo ya mikoa ya Saudi Arabia na ni miongoni mwa mikoa ya kihistoria. Milima ya Najd imeinuka kati ya mita 700 hadi mita 1500 juu ya usawa wa bahari. Inapatikana upande wa mashariki mwa milima ya mkoa wa Hijaz. Nashaatuhu wa talabuhu lililmi, kukua kwake na kutafuta kwake elimu. Nashaa rahimahullahu, amekulia Mwenyezi Mungu amrehemu, fi baiti ilmin, katika nyumba ya elimu, wa Qur'ani na Qur'an. Waqad hafidha alqur'ani fi sinni mubakkira, na hakika alihifadhi Qur'ani katika umri wa mapema au umri mdogo. Ala abihi, kwa baba yake, alladhi kana qadhiyan fil Uyaina, ambaye alikuwa ni hakimu katika mji wa Uyaina au kijiji cha Uyaina. Wadarasa alaihi, na alisoma kwake. Qaddamahu abuhu lilimama, alimtanguliza baba yake kwa ajili ya uongozi au kwa ajili ya uimamu, kabla sinni 12, kabla ya miaka 12. Wazawajahu saghiran, na alimuozesha akiwa bado mdogo. Waqad hajja wa atamara, na hakika alihiji na kufanya umra. Wazara almasjidi nabawiya, na alitembelea msikiti wa Mtume. Thumma rajaa ila abihi, kisha karudi kwa baba yake. Faqaraa alaihi, akasoma kwake, fi madhhabi al-Imamu Ahmad, katika madhhabu ya Imamu Ahmad. Waqad rahala rahimahullah, na hakika aliondoka au alisafiri, Mwenyezi Mungu amrehemu, fi talabi ilmi, kwa ajili ya kutafuta elimu, ila Makka, kwenda Makka, wal Madina, na Madina. Warahala ila al-Ahsa, na aliondoka kwenda Ahsa, wal Basra, na Basra. Waqad talaqa an jamaa, na hakika alipokea kutoka kwa kundi la watu, min ahli ilmi, miongoni mwa watu wa elimu, Fi kulli baladin, katika kila mji, fununan min alilmi, fani ya elimu. Thumma rajaa ila baladihi, kisha karudi katika mji wake, haithu badaa yanshuru da'wa, kwa namna ambavyo alianza kueneza dawa. Ahsa ni mkoa unaopatikana katika nchi ya Saudi Arabia na ni miongoni mwa mikoa mikubwa ya Saudi Arabia, ambao ukubwa wake wa eneo ni kilomita za mraba 534,000 lenye wakazi wapatao 1,220,655 kutokana na sensa iliyofanyika mwaka 2015. Basra ni mkoa unaopatikana katika nchi ya Iraki na ni mkoa wa tatu kwa ukubwa na ni mkoa wa sita kiuchumi na una bandari wenye wakazi wapatao 2,900,000 kutokana na sensa iliyofanyika mwaka 2018. Juhuduhu fi nashri da'wa, juhudi zake katika kueneza dawa. Indama rajaa rahimahullah, pindi aliporudi Mwenyezi Mungu amrehemu, min rihilatihi fi talabi ilmi, kutokana na safari yake ya kutafuta elimu, badaa yanshuru da'wa, alianza kueneza dawa au kusambaza dawa fi Najdi, katika mkoa wa Najdi. Bilmakatibat, kwa kuandika vitabu au majarida, walmarasilati, na vipeperushi, wayaamuru bilmaruf, na akiamrisha mema, wayanha anil munkar, na akikataza mabaya, wayuharibu albid'i, na akipiga vita uzushi, walkhulafati, na ukhulafi au upingaji, allati intasharat baina nnas, ambao ulienea baina ya watu. Wakana akhtaruha ala itlaqi, na lilikuwa lile ambalo ni hatari zaidi juu ya watu kuliendea, huwa sarf kathir, ni kuchenji sana au kubadilisha sana, min anwa'i ibada, miongoni mwa aina za ibada, lighairi llahi ta'ala, kumfanyia asiyekuwa Mwenyezi Mungu mtukufu au kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, minaswalihina, miongoni mwa watu wema, wakawa sasa wanafanyiwa hizo ibada watu wema, walmakuburina, na wale waliomo katika makaburi, haithu kana aljuhal, kwa namna ambavyo walikuwa wajinga, yaakifuna ala kuburihim, wakifanya itikafu juu ya makaburi yao, wayaqsudunahum litalabi lhawaij, na wakiwakusudia wao kwa ajili ya kutafuta mahitaji. Wakad saadahu fi da'watihi, na hakika limsaidia katika dawa yake au katika kulingania kwake, Ibn Muammar, mtoto wa Muammar, Amirul Uyaina, ambaye alikuwa ni amir au kiongozi katika kijiji cha Uyaina. Wahadama ba'dhu alqubabu almawjuda, na wakavunja baadhi ya makuba yaliyopo, ala aladriha, juu ya majengo ya makaburi, ila antalaba amirul Ahsa, mpaka alipomuomba amiru wa Ahsa, min Ibn Muammar, kutoka kwa mtoto wa Muammar, ikhraju sheikh, kumtoa Shekhe Muhammad ibn Abdul Wahhabi kumpeleka kwake. Fakharaja ila Dar'ia, basi akatoka kwenda katika mji wa Dar'ia. Al-adriha ni majengo ambayo walikuwa wanajengea juu ya makaburi ya watu wema, na juu ya majengo haya kulikuwa na makuba au makubabu. Na makuba ni haya ambayo yanajengewa juu ya misikiti au pembezoni mwa misikiti au mbele juu ya misikiti. Yanakuwa ya duara au yanakuwa kama chungu kilichofunikwa. Hujengewa hivyo kama ni mapambo ya misikiti. Dar'ia ni wilaya inayopatikana katika mkoa wa Najdi, na gavana wa kwanza wa Saudi Arabia alitokea katika wilaya hii ya Dar'ia. Dar'ia pia inapatikana upande wa mashariki mwa mji mkuu wa Saudi Arabia, Riyadh. Lakini pia wilaya ya Dar'ia zamani ilikuwa ni mji mkuu wa Saudi Arabia. Am 1157 Hijri, mwaka 1157 tokea kuhamia Mtume rehma na amani ziwe juu yake Madina. Fa akramahu amiruha, basi akamfanyia ukarimu kiongozi wake Muhammad bin Saud, Muhammad mtoto wa Saud, wa azarahu, na akamsaidia, wa ahadahu, na akamwahidi, ala taawun maahu, juu ya kusaidiana naye, Linusrati da'wa, kwa ajili ya kuinusuru da'wa. Wa khada'at lahu kathirun min biladi Najd, basi vikanyenyekea vijiji vingi miongoni mwa miji au vijiji vya Najdi. Wantasharati da'wa, na ikaenea dawa, fil jazira, katika kisiwa, wa atrafi Yaman, na pembezoni mwa Yemen, wal Iraqi, na Iraqi, wa Sham, na Sham. Warajaa kathirun minan nasi ila tauhidi sahih, na wakarejea watu wengi katika tauhidi sahihi. Waqad intasharat kutubuhu, na hakika vimeenea vitabu vyake, warisailihi, na vipeperushi vyake, wahiya kathiratun wa mashuhura, navyo ni vingi na ni mashuhuri au vinajulikana sana. Wa ashharuha ala al-itlaqi, na vile ambavyo ni mashuhuri zaidi juu ya kuviendea, kitabuna hadha, ni kitabu chetu hiki, wa huwa, nacho kinaitwa kitabu tauhid, kitabu cha tauhid, alladhi huwa haqqullah ala alibadi, ambacho kinaitwa haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja. Waqad adhima bihi naf'a, na hakika manufaa yake yamekuwa ni makubwa. Wantashara fil buldani, na yameenea katika miji, bifadhlillah, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Wafatuhu, kufariki kwake. Tufia rahimahullahu ta'ala, alifariki Mwenyezi Mungu mtukufu amrehemu, am 1206 Hijiria, mwaka 1206 tokea kuhamia Mtume rehma na amani ziwe juu yake Madina. Baada hayati alhafila, baada ya maisha ya kusafiri, bidawa, kwa ajili ya dawa, waljihad, na jihadi, watadhihiyati lihadha din, na kujitoa muhanga kwa ajili ya hii dini. Farahimahu Allahu ta'ala, basi amrehemu Mwenyezi Mungu mtukufu, rahmatan wasi'a, rehma pana, wa radhiya anhu, na amridhie. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.